Habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Mpendwa, katika video hii nitashare na wewe nini maana ya followers na vipi followers wanaweza wakusaidia kuboost tangazo. Kuna uhusiano gani kati ya followers na boost post? Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili next time nitakapokuwa natoa video kama hizi uweze kupata ujumbe kwenye simu yako taarifu kwamba tumetoa video mpya. Hii itakusaidia kuweza kupata video kama hizi mapema, na pia inatuwezesha akaunti hii kuweza kukua, kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo bofya subscribe ili uweze kufaidika. Nini maana ya followers? Followers ni watu ambao wanakufollow either kwenye profile yako, kwenye account yako au kwenye page yako ya biashara au kwenye group lako la Facebook. Hawa ni watu ambao wanakufollow. Kwa hiyo kumbuka, unaweza kuwa na followers na ukawa na friends. Unaweza kuwa na friends kwenye akaunti yako na ukawa na followers. Followers anaweza akawa amekufollow kwenye akaunti yako lakini asione private post. Unakuwa na private post na public post. Ukipost post ambazo ni public, followers anakuwa anaziona. Kwa hiyo kuna uhusiano gani kati ya followers na boost post? Boost post ni post ambayo unakuwa umeipost kwenye akaunti yako ya biashara ambayo followers walioko katika ukurasa wako wa biashara wanaweza wakaiona ile post. Kama una followers 1000, ukipost kwenye akaunti yako ya biashara, wale followers wanaiona ile post. Kwa hiyo kama akaunti yako ina followers wengi na inafanya matangazo ya kulipia mara kwa mara, uwezekano wa kupata wateja wengi unapoboost post unakuwa ni mkubwa, kwa sababu followers wanakuwa wanaiona ile post na watu ambao sio followers wako nao wanaiona ile post. Kwa hiyo followers wanaweza wakalike post yako na watu ambao utakuwa umewatarget katika lile tangazo pia wanaweza wakakufuata kwenye hilo tangazo. Lakini hii haifanyi kuwa mtu ambaye hana followers, ana followers sifuri, kwamba akiboost tangazo lake haliwezi likawafikia watu wengi. Hata kama una followers sifuri, lakini ukiboost tangazo litawafikia idadi ya watu ambao umewatarget katika bajeti yako. Kama ni watu 20,000 watafikiwa na hilo tangazo. Kama umefaidika na video hii, basi bofya subscribe, tukutane kwenye video ijayo.